Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV, na shukrani za dhati zije kwako ambaye unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu. Karibu tena kwa mara nyingine, tumekusogezea story ambayo inamhusu msanii wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania, na kwa anazungumzia Tanzanian sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu. Aliwahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2006, na toka alipokuwa Miss Tanzania mpaka leo amekuwa ni mtu ambaye hajawahi kutoka katika trend kutokana na mambo ambayo anayafanya, aidha ya mazuri, aidha mabaya, ya kusikitisha, ya kufurahisha. Ni zawahi tu jinsi ambavyo yeye mwenyewe ameendelea kujiweka katika ile status yake, yani watu muendelee kumzungumzia, muendelee kumuona. Ni tofauti na watu ambao wamewahi kupita katika kinyang'anyiro hicho cha Miss Tanzania. Yani hata wengine ukiuliza labda mwaka gani, achilia mbali kwenye 2000 na ngapi, hapa tu katikati ukiuliza fulani aliendaga wapi, inakuwa ni ngumu kumpata hata katika mitandao, lakini pia kujua anafanya nini sasa hivi. Lakini kwa Wema na wengine kama vile kina Nancy Sumari, kina Faraja Kota, kina Jacqueline Mengi, wao bado wamebakia katika ile trending, ingawa ile vazi la Miss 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 waga limetoka, wamebakia watu kuwa na heshima zao, lakini wanafanya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiangalia kwa Wema, yani bado wanamtajaga tu Miss Tanzania 2006, Miss Tanzania 2006, kutokana na ile hata katika bio yake pale badogo ameandika, tofauti na wengine walishagatoa hiyo title. Umeona? Kwa hiyo kwa sasa hivi ni mwigizaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia ni mjasiriamali ambaye anajihusisha na biashara ya kuuza nguo za watoto na vitu tofauti tofauti, na hivi karibuni amefungua duka lake ambalo linaitwa Little Sweetheart, lipo Dar es Salaam pale ambapo ndipo makazi yake yalipo. Sasa ukiangalia historia ya Wema alikotoka mpaka alipofika leo, ni mtu mwenye historia ndefu sana. Tukisema tuiweke hapa hatutomaliza, tutajikuta tunamzungumzia siku nzima, tunamzungumzia Wema. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni moja kati ya watu ambao wamefanya vitu tofauti tofauti katika jamii, lakini ni miongoni mwa watu ambao wamesaidia watu wenye matatizo mbalimbali. Lakini pia kama unakumbuka, miongoni mwa watu ambao amewahi kuwasaidia na msaada mkubwa ukaonekana, aliwahi kumsaidia rafiki yake Kajala Masanja, akamlipia zile milioni 13, kwa sababu Kajala alikuwa yupo mahbusu, hukumu yake ikatoka aende jela au atoe fine ya shilingi milioni 13. Wema alijitoa akamlipia, lakini mwisho wa siku urafiki wao ukaparaganyika, kasemekana wamechukuliana bwana, mambo yakawa mengi. Na hivi juzi juzi tuliona Wema aliibuka na mambo ambayo hayakuwa mazuri kiukweli katika jamii, na alimpelekea mpaka leo bado ana kesi mahakamani, lakini pia bodi ya filamu ilimfungia kufanya filamu kabisa kutokana na zile picha ambazo zilikuwa zinasambaa, picha ambazo ziko kinyume na maadili ambazo zilikuwa zikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama unakumbuka kuhusiana na yule future husband Bwana Patrick kutoka kule nchini Burundi, akaposti vitu tofauti tofauti, mara wanakulana mate, mara yani vitu fulani ambavyo vilikuwa sio vizuri, unajua. Watu wengi sana walimsema, wakiwepo watatu wakiwa karibu. Miongoni mwa watu ambao walimsema na bila kumwogopa akiwepo Aisha Bweti, ni mtu ambaye tunamwona yuko karibu saa nyingine, si ukaribu ule kama walionao wengine, lakini ni mtu ambaye wanapostianaga dada sijui vina hivi, lakini alimsema katika mitandao akasema, Wema, that's too much, umefikia hatua sasa unafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu wala havipendezi jamii. So baada ya sakata lile kupita, tuliona Wema amepoa fulani hivi. Aliibuka yule mchungaji Daudi Mheshimu akasema mara anamuombea Wema, mara akacharuka hataki kuombewa. Yalipita mengi, lakini ukimya wake, wanasema kimya kingi kina mshindo. Sasa ukimya wake ulizaa matunda. Mwisho siku tukaona akaanza mara kana na posti posti matangazo kwenye peji yake. Unajua Wema akaga sio mtu wa kuposti matangazo, lakini mwisho siku tukaja tukaona sasa akatambulisha rasmi duka lake la Little Sweetheart ambalo linadili na kuuza vitu mbalimbali vya watoto, nguo, handbag, viatu, sijui nini, vitu mbalimbali vya watoto. Kwa hiyo tumeona, na baada ya kulianza kulitangaza lile duka lake rasmi, tumeona pia na yeye tukaanza kuona picha zake, ambapo awali alikuwa haonekani sana, tofauti tuna kipindi kile ambapo alijitokeza hadharani kuomba msamaha, alikuja kama vile amenyoa fulani hivi. Kwa hiyo sasa hivi Wema amenyoa kama ambavyo unaona picha zake jinsi alivyo. Kwa hiyo baada ya pale ndo tukaanza kumuona sasa na yeye akiwa mara dukani ataposti yuko hivi na hivi. Kuna siku hata Gigy Money alimtembelea katika duka lake, tukamuona yupo na mtoto wa Gigi yule Maira nini na nini. Lakini kitu ambacho kimeleta utofauti mpaka kimefanya tumekuletea story hii ni kutokana na muonekano alionao Wema. Wema amekuwa na muonekano ambao utafikiri katoto ka darasa la 7 bwana. Muonekano fulani Hivi mtamu watu wanasema, lakini ni kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wameshtuka kusema du, Wema ametoka katika mwili ule mpaka leo Wema amekuja kwenye mwili huu. Sababu ni nini? Anaumwa, ana maradhi, amejikondesha au imekuwaje? Kama unakumbuka kuna kipindi fulani hivi Mange Kimambi alisemaga kwamba Wema ameenda Marekani, ameenda kukatwa utumbo, sijui nini, tutaona amekatwa utumbo ili aweze kukonda, kwa sababu Wema alikuwa na umbo fulani hivi namba 6, na umbo limejaa kweli kweli, lakini ukiangalia sasa hivi picha zake ni tofauti kabisa. Kwa hiyo kipindi kile Mange anazungumza yale maneno, watu wakawa wanamuona Mange, ah, huyu Mange naye si mzushi tu, sijui muongo, kwa sababu Mange ampendi Wema. Mange alizungumza mengi, na kipindi hicho Mange alivyokuwa akisema maneno zikaanza kusambaa baadhi ya video clips zikimuonyesha kipindi kile Wema kama vile anaumwa hivi, ameshikwa mkono na mama yake, amevaa baibu jeusi hivi kama anapelekwa hospitali hivi na hivi, akasema unaona hapo ndo utumbo umeanza kumsumbua sijui nini. Lakini mwisho wa siku yale yakaa ni maneno. Tukaona siku ni muda kidogo kipindi Mange amesema, tukaona siku zinapita, lakini Wema anaendelea kubakia na mwili wake. Tunamuona Wema anaendelea kushine na body lake lile lile zuri, mtoto fulani ana figa fulani hivi, figa ya kuvuta watu wenye nanili uzao mjini, unajua eh. Lakini sasa baada ya kuzindua duka lake hivi juzi juzi ndo tumuona sasa Wema, kweli kama ni kukata utumbo, huyo amekata ule utumbo mkubwa. Sina maana hiyo, lakini najaribu kufikiria kile ambacho alikisema Mange Kimambi. Naona kinaweza kina ukweli au hakina ukweli, lakini kumekuwa kuna baadhi ya watu mbalimbali ambao wanasema ni kweli Wema amekata utumbo kutokana na mwili alionao. Kiukweli Wema amepungua asilimia, tunaweza kusema 70% kutoka alikokuwa mpaka hapa alipo. Yani amepata umbo fulani hivi la kitoto kitoto, yani kidada kidada. Yani ukiambiwa kwamba ni mwanafunzi labda wa chuo unaweza labda ukakubali, labda ni mwanafunzi wa O level unaweza ukakubali kutokana na mwili ambao yuko nao sasa hivi. Na amekuwa proud kusema kwamba labda amekonda, asiposti. Hapana, anaposti picha mbalimbali akiwa katika duka lake na anaposti picha nyingi tu akiwa sehemu tofauti tofauti kutokana na akiwa na muonekano huu mpya alionao. Na baadhi ya waandishi wa habari wamekuwa wakimfuata, lakini hataki kufanya interview kwa sasa hivi, anasema umwache kwanza. Sasa hatujajua sababu ni nini ambayo imemfanya Wema amedrop kiasi hichi kutoka katika mwili aliokuwa nao mpaka kuja huu. Lakini kama angekuwa anafanya mazoezi, tungekuwa tunaona zile picha za gym, tunaelewa master wengi sasa hivi mtu akiwa tu gym anaposti yuko gym hivi na hivi, lakini kwa Wema imekuwa tofauti. Sasa it's kitu kinataka kama vile kuleta mtafaruku hivi kusema du, ina maana kweli Wema amempa point 3 Mange Kimambi, ni kweli Wema amekatwa utumbo, inakuwaje? Sasa kumekuwa kuna baadhi ya comments, kuna watu wanasema kwamba du, haki ya Mungu Wema, ni bora usingejaribu kujifanya hivyo, ni bora ungerudi kule kule. Du, yani umekuwa kama kitoto hata upendezi. Mwingine anasema kiukweli nimependa mwili wako, umekuwa na mwili mzuri, ubaki hapo hapo usije kunenepa zaidi, ulikuwa kaa nyumbu, msemo wa Mange. Huyu anasema da, Wema umekuwa mcharo mpaka nakutamani uwe mke wangu, kiukweli umekuwa mtamu. Huyu mwingine anasema nimependa sana mwili wako, by the way umekuwa na mwili mzuri, big up to yourself, unaonekana kweli umejua jinsi gani ya kumaintain. Huyu anasema kama ni diet basi umetumia diet ya kijanja, kwa maana kweli Wema umekuwa msharo. Huyu mwingine anasema nimependa mwili wako, umejua jinsi gani ya kujitengeneza, sasa hapo hata Marekani utaenda. Kama unakumbuka kuna kipindi fulani Mange alisema kwamba Marekani hawapendi watu wanene, unajua eh. Sasa ndio maana labda comment ya huyu ameielekeza kwamba hata Marekani utaenda, lakini kumekuwa kuna comment tofauti tofauti kuhusiana na mwili wa Wema. Kiukweli umechange sana, yani asilimia nyingi mno tunaweza tukasema, yani kutoka kule alipokuwa. Unajua Wema alikuwa na mwili fulani hivi mkubwa, kama ambavyo unaona picha alivyokuwa zamani na alivyo sasa hivi, kuna utofauti mkubwa sana. Sasa ndipo pale unapojiuliza ni kweli amekata utumbo au imekuwaje? Lakini baadhi ya waandishi wa habari wamekuwa wakimfuata, anagoma kuzungumza, hataki kuzungumzia hilo swala kwa sasa hivi, anataka tu amwache endelee na maisha yake. Ila kitu kingine ambacho amekifanya kwa sasa hivi, kiukweli watu wengi sana wamemsifu, ni kuamua kusimama na kuwa Wema watu ambao walikuwa wanamtaka, kwa sababu kama unakumbuka Wema amekuwa ni mtu ambaye anaweza kaanzisha biashara ikafa, anaweza kaanzisha kampuni ikafa, anaweza kaanzisha hichi kikafa, tofauti na wasanii wengine ambao wamekuwa wakisimamia katika miradi yao na unaona mradi unasimama kweli kweli, kama ni biashara, kama ni kampuni, lakini kwake imekuwa tofauti. Sasa watu wanaona kama vile hii Little Sweetheart itakuja kuwa kama kubwa au itakuwaje, lakini kwa upande mwingine, kwa kutumia fursa kwa fan base alionayo Wema, kama kweli ataamua kujikita upande wa biashara na akafanya biashara kweli, basi ataingiza pesa, kwa sababu ana watu wengi sana ambao wanamfuatilia na kumpenda Na imani katika sikukuu hizi atapiga mtonyo mrefu sana, lakini du huu muonekano umetisha jamani. Unajiuliza kumbe kuwa mwembamba ni kidogo tu. Sasa wale watu wanene wanaona kama vile wamfate na wenyewe Wema wakakata utumbo, lakini story kubwa inayosambaa ni kwa sababu kwamba amekata utumbo. I don't know ni kweli amekata utumbo, lakini yale yalikuwa ni maneno ya Mange, yalisema kwamba ameenda kule nchi za nje kukata utumbo ili awe mwembamba. Hajawahi kujibu sehemu yoyote ile, mbali na kuwa kama vile anamkejeli Mange, anasema oh basi acha nikate utumbo sijui nini, lakini hajawahi kusema ni kweli kama amekata utumbo au la. Sasa huu mwili baada ya kumuona nao, huu muonekano umekuwa da, umefanya watu wengi sana wameshangaa, na baadhi ya watu wamekuwa wakimpongeza, baadhi ya mastaa mbalimbali wanasema akiendelea kuwa na muonekano huu basi atakuwa na muonekano mzuri sana. Kwa hiyo uone jinsi gani watu wakiwa na muonekano fulani hivi wembamba wembamba wanapendeza. Kwa hata wale ambao mnamdiss Tanasha, kama vipi mngemtema tu, watu wanasema hivyo, wale wanasema kama mngemtema mkiwa nani wa Simba bwana. Si unaona kale kama mwili ndo kanampendezea. Uone mpaka madam ameenda kujikondesha. Kwa kama vile Simba anafanya watu wajikondeshe hivi. Sasa naona kama itakuwa zamu ya Zari hivi na yeye aende akajikondeshe. Afikia hata kama kina Wema Sepetu au kina Hamisa Mobeto, kina Tanasha Donna, du ni hatari. Lakini ni muonekano mzuri by the way ambao amekuwa nao, na kwa kutazama tu kwa jinsi ilivyo na maisha yalivyo, ukiwa na muonekano fulani hivi kipotabota unakuwa unakupendezea, tofauti na kuwa mnene. Mwisho wa siku mi pressure, maradhi mbalimbali yanakuwa yanakuandama. Ingawa hatusemi kwamba watu wembamba wapate pressure, lakini watu wenye miili mipana, wenye miili mikubwa wana uwezo mkubwa sana wa kupata maradhi tofauti tofauti. Kwa hiyo muonekano wa Wema ndo huu hapo, tukasema tukuletee na wewe uangalie. Eti kwa upande wako unadhani ni muonekano gani ambao anapendeza kuwa nao? Ule muonekano aliokuwa nao mwanzo au muonekano alionao sasa hivi? Hebu dondosha comment yako hapo, baadaye mimi nitakuja kupita nazo. Tuone kwa upande wako ikiwa kama mtazamaji wa Mwendokasi TV, unadhani Wema Sepetu wa kipindi cha nyuma na Wema Sepetu tuliye naye sasa hivi ni yupi ambaye kwako unadhani anapendeza kuwa? Kwa hiyo na imani wanapitaga huku wanasoma. Kwa hiyo mwisho wa siku ataona kwamba anastahili kubakia hapa alipo au anastahili kurudi kule alikokuwa. Kwa hiyo kupitia comment yako tutaweza kujua ni Wema Sepetu yupi ambaye watu wanamtaka. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia na shout out kwa ambaye unaendelea kudropisha comment yako katika story mbalimbali zilizopita. Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.